Na wanahabari kutoka eneo pana la Gusii wamehamasishwa kuhusu umuhimu na jinsi ya kuripoti maswala ya dhulma za kijinsia ambazo zimeonekana kuongezeka katika eneo hilo. Wakizungumza mjini Kisii katika hafla iliyoandaliwa na shirika la Kikom na inayohusika na maswala ya kupambana na dhulma hizo, wadau wanasema kuwa kaunti ya Kisii ni miongoni mwa kaunti zinazoongoza kwa asilimia 77 ya dhulma za kijinsia nchini. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na Wizara ya Afya. Wanahabari wameraiwa kuzidi kuhamasisha umma kuhusu kuasi dhulma kando na kudumisha hadhi ya waliodhulumiwa katika jamii.
Responsive reporting so as to avoid discriminating and dehumanizing our survivors.
Today we're here in Kisii to support SECOM in their very, very thoughtful intervention to bring together people who are working to fight FGM in the community and sexual gender-based violence within the community.
Today, other than learning on gender-sensitive reporting, where we learned about gender-biased language, we learned about gender-neutral language, we learned about gender-sensitive reporting.